Kwanza nataka mapokeo ya matokeo yako ni mapokeo ya matokeo yako vipi?
Ndio.
Kwa sababu ulizungumza, ulitamba kwamba Yanga naenda kuwafunga, matokeo hayajawa hivyo.
Nasema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Unaizungumziaje?
Tumecheza vizuri muda wote na kosa moja ndilo ambalo limetupelekea sisi wapinzani wetu kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Zaili ni makosa safu ya ulinzi, walipanda walishindwa kurudi nyuma, na iko hapa washambuliaji wa Yanga kufunga kiurahisi goli pekee ambalo limeweza kudumu hadi dakika 90. Kwa hiyo nikiri tu kwamba tumecheza kwa kiwango bora, na kama ulivyoshuhudia mashabiki wa Yanga walikuwa kimya muda wote. Walipopata goli lile basi waliamka, utafikiri kuku ajala miaka 10, umeelewa? Wakaamka hoi hoi za kila namna. Kwa hiyo niseme tu tumefanya makosa Mtibwa, wenzetu makosa yale wameyafanyia kazi, wameweza kupata ushindi.
Mwisho wa siku, baada ya matokeo haya, mipango iko vipi katika timu yako ili kuhakikisha mnafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kama unavyoona sasa tuna mwalimu chief coach ambaye ameingia mkataba nasi, na umeona mabadiliko ya kikosi cha Mtibwa, imekuwa timu bora kiwanjani, na naamini tu kwamba mwalimu huyu ataitoa Mtibwa kwenye kundi baya kuipeleka mahala ambapo ni salama. Tuko kwenye kundi baya katika msimamo wa ligi kuu, na naamini mwalimu ameona kasoro iko wapi katika mchezo ambao tumeumaliza usiku huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunategemea kuona mapungufu yale atayafanyia kazi ili timu ijengeke kuwa bora na kufanya vyema katika michezo inayokuja ya ligi kuu ya Vodacom. Lazima tukiri kwamba tumepoteza mchezo, tumecheza kwa kiwango bora sana, lakini ndio hivyo, imekuwa furaha kubwa kwa watu wa Yanga katika mchezo ambao umemalizika katika dimba hili.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Mwalimu, asante.